Sasa yule mwanamke ulichompendea wewe, hapo sababu katoto cha 2000. Hivi baba mzima kama wewe kwenda kukipa mimba kale katoto, ujisikie aibu? Kwanza unatia aibu. Hebu jione kwanza wewe mwenyewe. Unajizalilisha. Shida ni nini?
Mwanamisi, hivyo mwanamke utabadilika lini? Umeondoka hapa, umeniacha. Huwezi jua mimi nina hali gani. Unakuja tempa iko juu, unaongea mambo hata haeleweki. Unamaanisha nini utabadilika lini wewe mwanamke?
Nibadilike nini? Wewe umebadilika? Ulishawahi kubadilika kwangu? Ulishawahi kuniheshimu? Zaidi ya kunidhalilisha mtaani? Unanidhalilisha. Yaani unanifedhehesha, yaani nikitembea huku mtaani aibu. Yaani wewe unachojua wewe ni kukaa vichochoroni na wanawake na kunidhalilisha mimi basi. Kuna siku ambayo ulishawahi kuniheshimu mimi? Kwa hilo.
Sasa sikia nikwambie kitu. Unataka kujua hicho kitu ulichokiona huko, si ndio?
Ndio.
Kama unataka kujua ni kweli yule mimi mwanamke wangu na ule ujauzito ni ujauzito wangu. Unasemaje hapo?
Kagani kama ile mimba ni ya kwako? Yule mtoto mwenyewe malaya tu wa mtaani huko. Una uhakika gani? Labda kaiokota huko kaja kwa sababu una ziki ya mtoto basi kakuletea. Hebu tulia, mbona una matatizo gani wewe? Wewe unataka mtoto, mke wangu. Tumekaa muda mrefu hatuna mtoto, twende hospitalini. Wewe utajuaje? Labda wewe ndio mwenye matatizo au mimi nina matatizo. Ulishawahi kwenda kupima?
Siri ya mtoto haijue mama. Iwe mtoto wangu sio mtoto wangu. Hiyo mimba yangu sio mimba yangu, wewe haikuhusu. Naomba uingie ndani ukafanye mambo yako. Ndani. Mwendawazimu mkubwa wewe.
Umetoka wapi shoga yangu?
Shoga yangu natokea huko. Si unajua maisha sasa hivi. Kilala ndani yatakulalia. Nimetoka huko. Niambie.
Huko misele yangu imefika hapo kati ili natokeza tu. Nikamkuta mume wake Mwanahamisi bwana.
Toba. Ya kawaida.
Kalalia mapaja ya mwanamke nakwambia ashikashikwa udevu huo hatari. Huyo mwanamke ni piskali bara. Mie tena kasema aka ni ameze hapa kazi gani?
Kama ninavyokujua.
Unajua tena matapisho ya mezi. Mimi yu mpaka kwa mke wake. Kamkuta iko ndani, kamuita katoka. Nikamwambia dada we, una habari? Oh, sina habari. Sasa kamuuliza mume wako yupo? Akasema mume wangu hayupo. Nikamwambia he, mume wako nimemkuta sehemu. Kalalia mapaja ya mwanamke anashikashikwa udevu huko nakwambia. Na huyo kibinti cha 2000 pisikali hatari. Yule dada tena pressure, pressure. Nikamwambia ndugu yangu sio kanifia hapa. Mimi ndio nishakupa. Kwa heri naondoka zangu.
Lakini yule kaka jamani.
Sio mtongoza ni?
Wewe tena ushaanza mambo yako. Nipe kidogo.
Wewe kaona wewe ndio una kizazi kingi sana au kitu gani?
Sijui mwenzangu, sijui. Ndio hivyo. Nikampotezea hapo mimi nikaondoka zangu. Huyo.
Huyu baba naye ana baraa.
Kidogo.
Kwa hiyo mkutana naye tena mtoshi. Kwa hiyo anataka mtoto huku, anataka mtoto huku.
Ndio hivyo shoga.
Haya mazito. Haya ndugu yangu, haya tuliongea hapa yaishie hapa hapa.
Mimi tena unavyonijua nina kifua kama chote. Mimi hapa naishia hapa hapa.
Nafikisha vizuri, unajua unasikia wewe.
Baby mambo.
Poa mzima.
Yaani baby, hakuna siku nilofurahi kama siku ya leo. Kwa sababu nimepata taarifa baby, una kiumbe changu, yani mama kijacho. Kwa sababu ile gumegume nyumbani kimenuka, unajua kama nyumbani kimenuka? Yaani kakiwasha kwelikweli huko nyumbani, hakulaliki hakuliki wala yani hakufanyiki kitu cha yoyote yani. Kisa rafiki yangu wewe una mwanamke, yule mwanamke sijui mjamzito, ana ujauzito wako. Nikamwambia sasa yule mjamzito ina maana huoni jambo zuri. Wewe una miaka mingapi mimi niko na wewe hapa ndani? Mbona au kuniambia kwamba mume wangu mimi nina mimba wala mate chini kutema? Kwa hiyo mwache mwenzako ale matunda. Na mimi acha niitwe baba. Kiukweli umenifurahisha. Hakuna siku ulinifurahisha kama leo. Na kuahidi baby, kuna zawadi nzuri sana nitakupatia.
Kweli?
Nitakukabidhi kwa yani kwa furaha niliyokuwa nayo. Nitakukabidhi kesho.
Tashukuru.
Si unakumbuka nilikwambia kwamba mama aliniachia Yani umeshakumbuka? Na hivi karibuni nahitaji nilete barua kwenu. Na nilete posa pia nikuoe vile vile. Nikuweke ndani.
Sawa.
Tuko sawa.
Jambo zuri hilo. Sema insha Allah.
Basi sawa. Mimi kiukweli nimefurahi, umenifurahisha. Na nitafanya kila njia niung'oe yule mgumegume pale ndani, niung'oe nikulete wewe. Fika hapo kati hapo kwa Mwigune mara moja, naenda kumcheki. Alafu tutawasiliana.
Wewe tena. Ah, baadaye.
Basi sawa, baadaye baby. Za hapa dada yangu.
Mara baza huko.
Safi dada. Nimekuja kwa wakati kwa sababu nimepata taarifa kwamba unanita.
Ndio, nimekuita mdogo wangu. Hapa juzi nilifika majumbani kwenu pale nyumbani nilifika. Nikamkuta ifi yangu. Kuna malalamiko alinipa.
Analalamika nini tena?
Kaniambia ifi yangu kuna mwanamke uko naye. Kwa hiyo inakuwa yani hamna maelewano kiujumla wewe na ifi yangu.
Ah, dada. Sawa, wewe ni dada yangu. Ni dada yangu umeniachia ziwa. Ila dada, yule mwanamke ni muongo. Yule mwanamke ni mnafiki dada. Mimi mwenyewe nimechoka kwa mambo ananifanyia pale ndani. Kwa sababu dada, ukitaka kutoka tu ni visa kibao, yani maneno maneno kibao. Mimi nimechoka dada. Ile haya maneno aliyokuambia dada hayana ukweli ndani yake, yule ni muongo.
Kutokana na yale malalamisho ifi yangu aliyonipa, yani sijapendezewa kabisa. Mimi ninachokuomba, naomba ukae chini utulize kichwa chako. Yule mwanamke japo hazai, lakini tambua yule ndio mke wako. Haiwezekani kumnyanyasa, usimletee dharau. Hata kama una wanawake zako huko nje, basi fanya kimya kimya. Yaani kuanzia leo nina mpango wa kwenda tena kule kwa wifi yangu. Nikifika akinipa malalamishi kama yale, tutaonana habari kakaangu.
Dada, mwaka wangapi huu sasa hivi? Sina mtoto hata kusingiziwa. Unaona dada mazuri haya? Unaona mazuri dada yangu?
Unavyoniambia hivyo mimi sijakuelewa bado. Ina maana mimi ni dada yako au? Hujui kama ni dada yako? Kwa nini unanikosea? Hivi wewe kuja kunipandishia sauti wewe, mimi nakutengenezea wewe familia yako. Eh? Kwa nini unafanya hivyo lakini?
Sawa dada. Umeongea, nimekusikia dada yangu. Sio kama sikuheshimu, ninakuheshimu kwa kuwa dada yangu. Tumezaliwa tumbo moja. Ila kuhusu yule mwanamke dada, usinizungumzie masuala ya yule mwanamke. Yule mwanamke nimemchoka. Kwa hiyo sasa hivi dada, naomba uniache nifanye maisha yangu. Naomba uniache, kipendacho roho dada, ula nyama mbichi. Niache dada niende sehemu ambayo naona mimi sehemu sahihi. Sehemu inaniheshimisha dada. Mwanamke, yaani nimechoka dada bwana.
Lakini kaka, hayo nayokuambia utakuja kunikumbuka.
Dada, kama unampenda yule mwanamke, njoo mchukue nyumbani, chukua mabegi yake, mlete hapa kwako uishi naye. Mimi sija kuingilia wewe na shemeji. Niliwaacha na mahusiano yetu, mahusiano yenu mpaka mmeoana. Sasa hivi mnajenga familia na mimi niache dada. Yule mwanamke mimi simuhitaji.
Kaka, dharau hizo unazoleta.
Nimesema simuhitaji yule mwanamke dada, niache. Wewe vipi dada, usiniingilie.
Hizo ni dharau hizo. Endelea na udharau zako ikiwa wewe huna lolote vile.
Utajua mwenyewe bwana.
Endelea hivyo hivyo na ujeuri wako.
Dada, nilivyokukuta, maana nilikuwa kuandika mizunguko yangu huko, nikaona sijaonana na dada yangu kitambo sana. Nikaona bora nije kukusalimia. Vipi za kinizaba?
Kaka, habari hapa ni mbaya. Yaani kwa kweli nina matatizo sana.
Sijakuelewa. Shemeji yangu kuna matatizo?
Ndio.
Matatizo gani haya?
Shemeji yako hasikii, haoni, yaani hanisikilizi tena. Ni mtu wa kunizalilisha mtaani. Amekuwa malaya. Nafikia hatua wanawake zake wananitukana mimi. Yaani yeye anaruhusu. Sababu mwanamke mimi hawezi kunitukana kama yeye Heshimu. Sasa anawezaje kuniheshimu yule mwanamke? Yaani ananitukana sana. Sina raha mimi kaka.
Yaani alipokuja nyumbani kwetu kutaka kukuozesha wewe, tena hana shinku nyekundu. Sisi tumemuozesha kwa moyo wetu mkunjufu kabisa. Anakuja kufanya mambo ya ajabu hayo. Mimi nakwambiaje dada, sitomwacha salama huyu. Niachie mimi, nitalili naye huyu.
Kaka, ni bora ulivyokuja. Nadhani utanisaidia. Mimi mwenyewe nishachoka. Yaani sina amani kabisa. Sina amani kwa kweli. Nishachoka.
Hili jambo haliwezekani. Kwa nini akufanyia haya? Na kama alikuwa hakutaki angesema tu. Sasa mimi nitadili naye. Ehe, tena hapo wewe nimekuona bwana shemeji. Yaani nilikuwa nakutafuta kweli, usidai taarifa zako sizipati. Napata kila kitu. Wewe kumtetea dada yangu mimi, kunyanyasia dada yangu mimi.
Ah, ina maana hiyo ndo salamu. Umetoka huko na kuja nyumbani kwangu unafanya fujo na salamu. Mkuu hapo katika imani yangu mimi.
Wewe unasemaje wewe? Yaani wewe shemeji kakufanya kitu mbaya ambacho hujawahi kufanywa wewe. Ah, unajivunia kwa sababu hupo kwako, si ndio?
Ndio niko nyumbani kwangu.
Sasa nakwambiaje? Tutaonana mtaani. Yaani tukionana kutachimbika.
Sawa, kuchimbika ufanye na dada yako ushamchochea moto. Naingia ndani, nachukua vitakataka vyake vyote namtupia nje na atakuja kwenu. Mwandazimu mmoja wewe. Usinitishe mimi. Mimi nipo nyumbani